Rozari hizi mbili ni rozari za wazazi wangu. Hii yenye kung'aa ni rozari ya mama yangu. Hii ndio mama yangu alikuwa kila siku nikienda kumtembelea nyumbani kwake namkuta ameishika mkononi. Wakati mwingine anakuwa chumbani, anakuwa anasali peke yake, hataki kusemeshwa na mtu. Kila siku unamkuta anafanya hivi, anasali, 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 anatuombea sisi watoto wake. Hii hapa. Amekufa, amepumzika, lakini rozari yake bado ipo. Na tumeitunza pale kwenye kaburi lake. Kila ninapoigusa hivi huwa naona kama nimemgusa mama yangu mkono, kwa sababu ndo alikuwa anaishikilia mkononi kila siku. Kwa hiyo sasa niliposhika hapa naona kama nimemshika mama yangu mkono. Walikuwa ni Wakatoliki kweli kweli, wala sio kidogo. Babangu pia alikuwa na rozari yake hii hapa ya miaka mingi. Yeye kila mara anasali na rozari yake hii kwenye mkono, akianza kutuombea watoto wake anasali rozari. Kwa hiyo ninapoishika hivi rozari kwenye mkono, nakuwa naona kama nimemshika babangu mkono. Kwa hiyo mimi na desturi ya kila nikiamka asubuhi lazima niingie pale kaburini nisali. Na nikienda kwenye shughuli zangu nikirudi jioni lazima niingie kaburini nifanye nini? Nisali. Na nikiingia pale huwa nazishika hizi rozari. Nikizishika hizi rozari naona kama nimemsalimia baba kwa kushika rozari yake. Na vile vile kwa mama yangu. Kwa paroko wazazi wangu walikuwa ni Wakatoliki kweli kabisa. Mimi nimesimama hapa, mnisubiri tu, muda si mrefu najua nitarejea nyumbani. Katoliki. Baba paroko, kwenye ukuaji wangu mimi nilishuhudia wazazi wangu walikuwa Wakatoliki, alafu wakaenda madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilisali kwa Protestant, nikasali kwa Wasabato, nikasali madhehebu mbalimbali. Lakini baadaye walipokuja kukua, walipoamua kabisa kurejea kwenye dini ambayo wanaiamini, wakarudi kwenye Ukatoliki. Na huko ndo sasa walikuwa ni watu wanaomcha Mungu kweli kweli. Kwa hiyo nataka kuiendeleza imani ya wazazi wangu. Nataka kuiendeleza. Nataka niuendeleze Ukatoliki wao, ingawa hawapo. Kila swala la Kikatoliki lazima nilifanye Kikatoliki. Vile vile ambavyo wao wangefurahi kama wangekuwepo kuona kwamba nimefanya Kikatoliki vile vile walivyokuwa naamini. Mimi kwa sasa sio Mkatoliki na familia yangu sio Wakatoliki, lakini ndugu zangu wote ni Wakatoliki na wao walirejea. Nawapenda sana wazazi wangu ingawa hawapo. Na nataka kuendelea kuonyesha upendo huu maisha yangu yote mpaka nitakapoondoka duniani, kwa sababu wao ndio walinileta hapa ulimwenguni, wakanilea inavyotakiwa kunilea. Kama Shigongo ni mtu mwema ni kwa sababu yao.